Afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amemjia juu kwa mara nyingine Jemedari Saidi, mchambuzi wa michezo katika kituo cha EFM, kwa yale ambayo amekuwa akiyasema kupitia mitandao yake ya kijamii. Jemedari Saidi ameonekana akionyesha utofauti wa wazi wazi na mchezaji wa Yanga Khalid Aucho, nyota kiungo mkabaji wa Young Africans, lakini pia na Uganda The Cranes, timu ya taifa ya Uganda. Hapa ni katika kusikiliza mawili matatu kutoka kwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara, ambaye pia na yeye kwa namna moja ama nyingine ameonyesha kutokuwa na maelewano ya muda mrefu na mchambuzi huyo wa hiko kituo cha EFM. Na katika moja na mbili ambavyo tumevipata leo, nitakujuza juu ya mtazamo wa Haji Manara juu ya mchambuzi au wachambuzi wa kituo cha redio cha EFM. Yeye binafsi anawachukulia kama ni wachambuzi wa mchongo, wachambuzi ambao wanafanya kazi ya kutumwa pengine na matajiri katika vilabu tofauti tofauti, kwani anaamini ya kwamba wachezaji wengi wa Yanga wamekuwa wakisemwa ama wakizungumzwa vibaya katika vituo vya redio katika maeneo tofauti tofauti, na ndio kitu ambacho yeye Haji Sunday Manara anakiamini. Lakini katika kuhakikisha haki na usawa unapatikana ndani ya klabu ya Yanga, yeye binafsi ameelezea kwamba vituo hivi wamiliki wanatakiwa wawe makini, kwani vinaweza vikaja kusababisha ukosefu wa wasikilizaji ama ukosefu wa ufuatiliaji wa maudhui katika vyombo hivi vya habari, kwani watu wengi wanafahamu sasa hivi mpira ni mchezo wa wazi na kila kitu ambacho kinafanyika basi watu wanakielewa kwa uwazi, lakini pia wanaufahamu mpira kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kitendo cha hivi vituo vya redio kuwazungumzia vibaya wachezaji, hususan wachezaji wa Young Africans, imekuwa ni kitendo kibaya, kimekuwa ni kitendo si ambacho sio cha kiungwana. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine wachambuzi hao wakimtolea mfano mara kwa mara Jemedari Said, lakini pia mzee wa Jambia Wilson Holuma wamekuwa ni miongoni wa hususan hawa ni wachambuzi ambao wanapokuwa wanapewa nafasi ya kuzungumza basi ni lazima wazungumzie Yanga, ni lazima wazungumzie klabu ya Yanga tena katika upande has kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho Haji Sunday Manara amekuwa akikichukia kwa muda mrefu, na leo pasina shaka ameweza kutoa hisia zake ama mawazo yake mbele za watu ya kwamba kitu hichi kimekuwa ni kitu cha hovyo. Ni moja kati ya jambo ambalo yeye binafsi halichukulii kama ni jambo ambalo imekuwa likileta mtazamo ama mazingira mazuri katika upande wa kimichezo, na hichi ambacho kinafanyika leo ni kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine kilikishaweza kujitokeza kwa kipindi hiko cha nyuma ya baadhi ya vituo vya habari, baadhi ya vituo vya vyombo vya habari kuzungumza mabaya mengi katika mabaya mengi ya wachezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia klabu ya Yanga kwa ujumla, jambo ambalo limeweza kumnyima amani, jambo ambalo limeweza kuleta taharuki kwa upande wa Haji Sunday Manara. Yeye binafsi halizishwi na kile ambacho kinaendelea katika vituo hivi vya habari, na anasema ya kwamba Jemedari Said ni miongoni mwa wachambuzi wa hovyo kabisa pengine kuwahi kutokea katika vituo vingi vya habari nchini Tanzania, na anasema yeye ni mchambuzi.